Kundi moja la wapiga mbizi pamoja na wavuvi linaendelea na zoezi la kusaka miili ya wavuvi wanne ambao wanaoaminika kuzama baharini wiki moja iliyopita. Waathiriwa hao wanne ambao ni Hans Baraka, Brian, Fahad Ali na Mohamed walikuwa kwenye shughuli zao za uvuvi kama kawaida mnamo siku ya Alhamisi, lakini hawakurejea. Kufikia sasa juhudi za kuwatafuta hazijazaa matunda, hali ambayo inaibua wasiwasi miongoni mwa jamaa zao.
Chini ile samaki waweze kuvaana, bidi niendelee.
Kuna wavuvi wanne walioweza kupotea juzi siku ya Alhamisi, mpaka hivi leo ikiwa ni siku ya saba hawajapatikana. Na kwa sababu ya wana baharia wamekosa vifaa vya kwenda baharini, ndiposa mbunge jana jioni akapiga simu akasema leo tuweze kuita wale wawakilishi wa vile vikundi vya wanabaharia tukaweze kuwakabidhi vifaa kusudi wanapotoka hapa moja kwa moja waende baharini na wakaanze ile msafara wa kuanza kuwatafuta wale wengine.
Ningewaomba wakiingia kule wahakikisha kwamba wamevaa vile vifaa ambavyo vinahitajika, na maboti pia yamekuwa inspected na KMA, yako sawa, yako worthy kuingia kwa bahari. Hivyo tutaweza kupunguza vile yale matukio ambayo yanaendelea kule kwa bahari.
Tuna uwezo sasa, kwa sababu tumepata zana, tutaingia mpaka pale Majimafu tukaweze kutafuta mili ya wenzetu wale ambao walikuwa ni wenzetu wa karibu kabisa.
Ikiwa kuna misaada ya hizi pesa za majanga na mambo mengine haya yote, mtusaidie sisi wavuvi ili tusipate na hivi vifo vya haraka kabla wakati wetu.
Rais William Ruto ameongoza hafla ya awamu ya 87 ya kufuzu kwa